Juu. Nyosha juu. Kamata kwa jina. Mrudishie sadaka. Mrudishie. Mrudishie aishike, aishike, aishike. Sema leo Gideon. Paza sauti huko. Sema leo Gideon atanyoosha kwenye maisha yetu. Siku ya leo ni mimi nipite, niache mizigo yangu, Gideon apigane nao. Unajua ni mtoto wangu, unajua ni sehemu yangu. Wakati nafundisha siku moja nilikuwa kuna vita kwa kama unajua ni baba yako, nyanyuka ulipo, njoo hapa. Ili somo na malipizi kimbia. Toka kwenye kiti chako kuja hapa. Basi. Basi, basi. Dakika moja tu, natumia dakika moja tu kufanya maombi. Dakika moja tu, dakika moja tu, dakika moja tu. Hivi, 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 hivi. Ukifika hapo nyosha mkono juu. Na usielekee kiburi, usielekee dharau. Useme chochote. Wewe nyosha mkono juu namna hii. Kuna kitu nakufunika au kifaa. Hicho kitu, hicho kitu, hicho kitu, hicho kitu. Watu ni wengi ambao Bwana anatamani kufunguliwa hapa. Watu ni wengi sana, Mungu anatamani nitende kitu kwa ajili yao. Kuna watu hapa hawatafunguliwa mpaka nipeleke kwenye malango yao. Na mimi hapa napozungumza, Biblia inasema baada ya Gideon kuja kuonekana, alivunja ile madhabahu akapataja kwa jina jingine. Asubuhi wakauliza, ni nani tu aliyefanya jambo kama hili? Maana wanatamani kumpiga, wanatamani kumwangamiza. Sasa ninakuita wewe, ninakuita wewe, ninakuita wewe. Oh, naingia pale nyumbani kwako, naingia pale kwa baba yako anapokaa, naingia baba yako anapokaa, naingia sehemu ya familia yako, kwenye ile masalia, kwenye ile mipaka, kwenye ile miungu inayotumikia pale, kwenye yale mawe, kwenye ile mazindiko wanachoweka, ninapita pale, napita pale, napita pale, lakini babu yako Kwenye maisha ya leo. Wonderful is your name, oh Lord. Jesus. How wonderful is your name, oh Lord. I wonder Jesus. Is your name. I wonder is your name. I wonderful is your name, oh Lord. Sijajua Mungu ameniambia usikemee kwa ajili ya nini. Mungu ameniambia kuna majembe yako kazini. Piga Yesu makofi katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi kabisa, piga Yesu makofi. Hebu simamishe kidogo, simamishe kidogo. Simamishe. Hebu nione kwanza anajiongea. Hebu simamishe. Tupoteze muda wetu hapa. Simamishe. Nene mwisho wako. Sogezeni hapa. Simama ndani. Nyosha mkono wako juu. Kila mtu nyosha mkono wako. Usiamini habari za mtoto wako. Huyu ni mtoto mdogo. Usifikiri kwamba wako ni mzuri kuliko huyu. Hata mzazi wake anatamani kuona mtoto wake kabisa. Na hiki kitu ndio unashindwa kuelewa. Msaidie mtoto wakati una imani. Na huyu mtoto kuanzia sasa tunataka visu chake na nywele zilizochukuliwa kwao zikarudi kwa Shilo katika jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3. Kimya. Simamisha, anashika, simamisha juu. Simamisha juu. Simamisha. Mkupatie mtoto. Kupatie mtoto. Yes. Makofi Yesu. Asante Bwana. Mungu mpe utajiri na maisha yake. Makofi zaidi ya mtoto. Sio bwana makofi. Yes. Mungu amsaidie. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Natamani upige tena Bwana makofi kwa ajili ya mtoto. Haya, nipigie Yesu makofi kwa Mungu tuliye naye. Ongezee Bwana makofi. Haleluya. Asante Yesu. Mtoto akae kwenye kiti. Akae kwenye kiti. Naye ni sehemu ya baraka kwetu. Haleluya. Sema amen. Wangapi wanaamini Bwana wa majeshi yuko hapa sasa? Kama uko na mimi, hebu nipungie nione kwa juu ishara zako mbele za Bwana. Haleluya. Yes. Kila mtu aseme moyoni mwake, weka mkono kwenye kichwa chako. Sema roho ya kiburi, Baba atakaposimama, kaa kimya, uelewe shida yako kwa jina la Yesu. Baba akisimama awe kama Gideon, kuvunja madhabahu za siri zilizoko ndani yako. Waamuzi mlango wa 6. Waamuzi, nasikia nguvu mpaka sasa, nguvu ni kubwa sana, niko ndani ya Kristo. Haleluya. Waamuzi. Sasa nitakuomba unisaidie kumpa mtoto utulivu. Balance kidogo juu, balance kidogo. Yes.
Tena hapa. Ninakupenda katika jina la Yesu. Sema leo Gideon ameapa lazima madhabahu ivunjwe. Sema lazima miungu ivunjwe bila hiari yao. Mwenyekiti wa vijana pale. Uko Misri usipende sana. Kaa pale. Kile kitu pale usifanye vile. Hicho kitu hapo kaa pale. Hapo. Na kupenda kuna kitu nimekupa usikaribu. Makofi kwa Yesu. Kile kitu pale dirishani pale. Nyosha mkono pale dirishani pale. Ile nguzo pale. Viti vile 1 2 3 4. Kaa basi. Nyosha mkono kule nyuma. Sema madhabahu ya kinyume. Madhabahu ya maajenti hawatakaa tena juu ya mji huu, juu ya madhabahu hii. Kuanzia leo, hivyo viti hapo nyuma viwe moto. Naomba mtu asome. Soma.
Waamuzi mlango wa 6. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7.
Bwana asifiwe. Unaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wana wa Israeli waliviziwa wakatenda maovu. Walipotenda maovu, hebu sema waliviziwa. Baada ya kuviziwa, wakajikuta wanaingia katika shida au wanaingia kwenye mtego wa watesi wao au wanaingia kwenye roho ya ukandamizaji inayosababishwa na kosa walilofanya wao au shida walioitenda wao. Narudia tena, wana wa Israeli hawana shida, wana wa Israeli hawana tatizo, lakini kuna kosa lililotendeka, na lile kosa lilotenda linawaingiza hatia, lakini hiyo hatia haitawatoka miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Wanatenda kosa au kuna kitu utakifanya leo, lakini hicho kitu kitakuingiza kwenye shida miaka yako yote. Ila Biblia inasema Waisraeli walijitendea kosa dhaifu la miaka 7 tu. Wamidiani, nimekufundisha, wakikukuta, niangalie, niangalie, usifanye kitu, niangalie, usifanye kitu, navunja madhabahu, niangalie. Mwambie tena, Wamidiani wakikukuta, sema wakiona unalipa, sema unauzwa. Maana Wamidiani ndio waliomuuza Yusufu kwa Potifa. Maana Yusufu alionekana ana heshima, na wakampimia nafasi, wakasema Yusufu heshima yake, Yusufu ukuu wake. Yani wale wanaompeleka utumwani wamemwangalia wakasema heshima yake huyu, kumwangalia kabisa, huyu anafaa kuwa kwa mfalme. Haleluya. Hujanielewa. Hebu sema Yusufu. Sema anayemuuza. Sema bei ya Yusufu anafaa kuwa kwa mfalme. Halo.
Kila kifungo hakitanipiga kwa levo ya chini kama mimi ni wa juu. Kila kifungo. Yesu nisaidie, unisaidie, unisaidie, unisaidie. Nasema hivi, kila majaribu na mapito unayopitia hayatakupiga majaribu madogo au majaribu madhaifu. Kama wewe ni mtu wa juu, kama ni mtu wa juu utapambana na majitu makubwa. Yusufu, ukimwangalia Yusufu anapeleka kwa mke wa Potifa, kupeleka kwa mfalme. Maana yake mimi nikipelekwa kwa mfalme hata nikataa, maana mimi ni mkubwa. Hebu sema ng'ombe iliyonenepa, sema ukicheza naye itanunuliwa njiani, haifiki sokoni, haifiki hapa hapa njiani. Unasikia jembe wewe nini, inajiuza, inavutia, inatamanisha. Nasema Yusufu ni mtu aliyeuzika, maana analipa. Halo, hebu kila mtu aingie majaribu yake. Sema ah, sema kumbe majaribu yangu ukubwa wa jaribu. Sema ndivyo nilivyo. Ungepiga makofi sina Yesu. Halo, halo, sikiliza. Watu wanasikia tunasema, watu wanasikia tunasema, kila mtu anasikia, kila mtu ananielewa tunasema, sio? Kila mtu aseme hivi, mchungaji. Sema tena mchungaji. Utakayeletewa upigane naye vita. Sema kuzimu wamekupima, watakuletea mtu wa kero hiyo. Atakuwa mtaabishaji kwa jinsi utakavyokuwa. Na ndivyo Yusufu anabebwa, anapelekwa kwa Potifa. Yaani Yusufu hatafanikiwa mpaka afikishwe kwa Potifa. Hebu sema jaribu, pito lafaa sana nikilielewa. Tumwangalie Midiani sasa. Tunamwangalia Midiani aliyemuuza nani? Yusufu kwa Potifa. Kwa Midiani anaona Yusufu ni nini? Kila mtu anisemee. Kile katika jina la Yesu itakuwa katika jina la Yesu. Kile. Sema Bwana Yesu. Mpaka mimi niokoke. Iwe hivi. Yamkini kwetu ni watu wa juu, lakini hawampati mkombozi. Amen. Nisikie nani? Mguse jirani yako. Msiegemee kiti. Wewe, acha kiti. Mguse jirani. Mwambie unajiona ulivyo. Mwambie hujui kwa nini umeokoka. Mwambie unafikiri ni starehe. Ni issue kusema nimeokoka. Bila shaka hujamaanisha. Kuna neema zinakuja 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 zinakuja. Unaona kabisa naelekea, naelekea, naelekea. Unashangaa vita vimeruka. Kama sio magonjwa, kama sio magomvi, kama sio fujo, kama sio chochote, unashangaa mawasiliano, miundombinu, mipango, kila kitu. Lakini ulikuwa unakaribia kuitwa mfalme, ulikuwa unakaribia kuitwa mkuu. Yaani hata hicho kitu unachokifanya, hesabu miaka uliokaa nayo hapo, unakuta una kazi, una biashara, una mali, una kitu fulani, Saa kodi ikifika, huna kodi ya kulipa, ni mpaka ukakope ili ulipie nyumba. Mimi sinaongea tu. Sema Midiani niachie. Sema naenda kuwa huru. Hakuna wafanya biashara hapa. Tunauza, tunapata vitu, lakini ikifika saa ya mwisho wa mwezi, ukijumlisha hiyo hela huko ndani, haitoshi kodi. Na ikitosha kodi, ukilipa kodi, sukari itaondoka, mchele utaondoka, mafuta yataondoka, maana ule mtaji wake umeenda kulipa nini? Kodi. Nini kinatokea? Utumwa wa Midiani. Roho ya nani? Ya Midiani. Na roho ya Midiani inaweza ikatokea kwa mtu ambaye amefungwa ufahamu, hapokei wazo la mtu wa aina yoyote. Huyo mtu ana shida, shida haiko ndani yake, shida iko kwa hiyo roho inayomkandamiza Midiani. Hiyo sema hiyo roho ya Midiani, sema imemkandamiza. Anasema hivi, kuna mtoto anacheza, ukisaidia kumtuliza mtoto mtafurahi sana, usicheze naye. Anasema hivi, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za Mungu Bwana wa mabwana, akawatia mikononi mwa Wamidiani. Hebu sema ishi kubwa, sema uovu tu. Nani aliwatia kwa Wamidiani? Ni uchawi au ni Bwana? Nani? Bwana anasema walifanya uovu, alafu Bwana akawatia katika mkono wa nani? Manake sio shetani, ni Bwana akawatia katika mkono wa nani? Maana Mungu aliwaita taifa kubwa, ndani ya taifa wakatamani vitu vya Wamidiani, tabia za Wamidiani, roho za Wamidiani, mfumo wa Wamidiani, roho ya Kiisraeli wakaiacha, wakajikuta wanaishi katika mfumo wa Wamidiani. Wakati wanakula na kunywa, wanasherehekea. Biblia inasema wakajikuta kwenye zile vivutio vyao, ni kama kitu kidogo, ni kama wanajaribisha, ni kama wanaingia, wakajikuta tabia za Wamidiani zimeingia Israeli. Hebu sema umekuwa na rafiki wa Midiani, sema ukaenda naye, ukaenda naye, sema ghafla akaja kwako. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana wakatia mkononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Sasa hapa natamani kila mtu afanye hivi. Mtu afanye hivi. Sema anga lililoko hapa. Zungusha mkono wako. Sema anga lililoko hapa. Sema achia ufahamu, achia fikra, achia mipango. Sitaogopa malengo. Uwezo huo na uvaa nitatawala. Anasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu. Sijajua aliye na nguvu kwenu ni nani. Sijajua ni nani ambaye kila anachotaka kufanya kifamilia lazima ashirikishwe. Sijajua ni nani ambaye kikwenu kifamilia hakuna mtu anayeweza kufanya kitu bila fulani kuitwa. Hebu sema umeolewa, sema umeoa, lakini hujengi mpaka uite ndugu zako. Yaani uko na familia yako kabisa na unaishi kwenye nyumba yako kabisa, lakini kwenye boma kuna mtu ambaye kila unachokifanya lazima ashirikishwe.
Mkono wa Midiani ulikuwa juu yao, ulitawala. Ambapo Midiani ndiye yule aliyekuwa anaongoza kwa ibada za vinyago na sanamu, ibada za mitambiko, ibada za wafu, ibada za maombolezo. Yaani huyu Midiani kimungu hajui kuabudu kama wewe, hajui kufanya ibada kama wewe, ila huyo Midiani ana nguvu kukushinda wewe. Halo? Hebu sema yule kiongozi wa mitambiko haendi kanisani kama mimi, haabudu kama mimi, hatoi sadaka kama mimi. Sema ila yeye ndiye mtawala wangu. Yaani ukichunguza huyu jamaa hata kanisani hafiki, lakini kwenye ibada zao, kwenye vikao vyao, wakikaa wanakushughulikia, wanakupiga, wanakuambia lazima ufanye hivi na hivi na hivi, wanakulazimisha kutumikia miungu yao. Mama Neema, unasikia? Nasema hivi, huyo ni bwanani huyo. Unajua ni bwanani? Huyo mchini hajui kanisa ni wapi, hajui mchungaji ni nani, hajui madhabahu ya kanisani ni ipi, lakini vikao vya boma vikifika wanakutumikisha kuliko unavyofikiri. Hebu sema mkono wa Midiani. Hebu sema mkono wa Mshindi una nguvu kuliko Mungu wangu. Halo? Wangapi wanajua Mshindi? Mshindi. Wangapi wanajua Legwanani? Hebu sema huyo jamaa huyo akiamua utafilisiwa.
Utafilisiwa.
Ana nguvu. Mimi ni Gideon leo lazima nikuchoke.
Amen.
Anasema hivi, mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Misri, tena kwa sababu ya mipango. Anasema kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo mlimani na hayo mapango. Kila mtu nyoshe mkono kwa Bwana kule nyumbani kwako, nyosha kule nyumbani kwako ulikotoka, nyosha kwa ulikotoka. Sema mashimo ya kifamilia.
Mashimo ya kifamilia.
Sema kwa ujasiri.
Mashimo ya kifamilia.
Tuliojitia kwa vikao vyetu wenyewe, hayo mashimo ya familia, nachomoka, nachomoka, nachomoka. Leo hii kaka yangu toka, dada yangu toka, oh shemeji yangu toka, watoto wangu toka, uzao wangu toka. Kuna lile shimo la kifamilia. Nataka nisikie mtu mmoja akisema toka, toka, toka. Wabebe watoto wako kwa imani, wabebe kwa imani, wabebe kwa imani, wabebe, wabebe. Sema na wanyanyua kwa majina yao. Sema shimo la familia, achia, achia. Anasema Wamidiani walijichimbia shimo la kifamilia. Kuna kitu nikitafakari, nafikaga mahali alafu nakaa nalemewa eti nateseka kama mchungaji, ujue kama napambana na mtu ambaye amechimbiwa, napambana na mtu ambaye amezikwa, ujue ambapo huyo kumfufua yeye anaishi labda Arusha, lakini amefungiwa Singida. Anaishi Arusha, lakini shimo lake liko Mto wa Mbu. Anaishi Arusha, lakini mizimu yake imewekwa Bagamoyo. Hebu sema Bagamoyo. Haleluya. Hebu mtu aseme shimo la familia. Sema tena. Mara ya mwisho. Sema kwa jina la Yesu. Sitaunganishwa nao. Wamidiani Kisha wakamata Waisraeli, walete kwenye shimo la kifamilia, waingize wateswe, waingize wateseke. Oh, yamkini hujajua kwa nini uko na mimi. Nataka nikuambie nikiringa. Oh, ni Gideon anaongea kwa jina la Yesu. Ni Gideon anasimama mbele yako. Ni Gideon mvunja madhabahu. Piga kelele, sema pasua baba, pasua baba, pasua baba. Kama unatamani nipasue, nifanyie namna hii, nifanyie namna hii, nifanyie namna hii. Lazima shimo la kifamilia, shimo la uzezeta, shimo la watoto kutokujitambua. Piga kelele, sema pasua baba, pasua baba. Chapa, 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 chapa. Chapa hiyo handaki kwa jina la Yesu. Pasua hilo shimo la kifamilia. Watoto wote wanaingia, ndugu zako wote wanaingia pale, umebaki peke yako ndio umenyanyuka. Wale wanaitwa pale, pasua hiyo shimo kwa jina la Yesu. Pasua hiyo pasua hiyo madhabahu. Nimekamata kijana wako wa kwanza, nimekamata watoto wanaofuata. Piga hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu. Natoka, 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 natoka kwa jina la Yesu. Wameniweka shimoni ili nikiongea usinisikie. Wamenitupa kwenye shimo kama walivyomtupa Yusufu. Natoka, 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 natoka. Kazana, kazana, kazana hapo, kazana hapo, nafsi yako inatoka, hiyo nafsi inatoka pale. Unaponya familia, unaokoa uzao, pambana kwa jina la Yesu. Piga kelele kwa ndugu zako, piga kelele, sema njoo, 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 njoo. Sikiliza, kuna mashimo ya kifamilia. Hebu sema ada ya ulevi. Sema kuna sehemu inakuwa kero. Sema mpaka mtu anaenda kufungiwa Njiro. Si mnajua kule Njiro kuna sehemu ya kufungia walevi ili wasiteseke. Wewe simama. Simama. Soma soma. Wewe soma.
Kisha wana wa Israeli.
Ngoja. Wanafungiwa wapi? Nimesema wanaenda kufungiwa wapi? Upepo. Haleluya. Sema kuna mtu anaweza akawa kero. Sema mpaka akapelekwa Njiro kwa sababu ya ulevi. Sema mchungaji baba yetu, wewe ni Gideon, tufanye nini? Umepeleka watumishi, haiwezekani. Umepeleka sadaka, haiwezekani. Umefanya na kile, haiwezekani. Sasa ifanyeje? Jamaa mmoja akasema mimi ni daktari wa kuzuia ulevi. Akafungua yadi ya kufungia walevi Njiro. Mtu akiwa mlevi sana anaenda kufungiwa store kule Njiro. Anakaa kule miezi 6 mpaka 7, hatoki, hanusi, afanye nini? Akifunguliwa sasa na mtu aliyefungwa anaenda kunywa na ile pipa. Wangapi wanaamini naweza nikawatoa? Wangapi wana imani Mungu anaweza kufanya kitu? Shika hapa nikosi. Sema roho isiyojitambua. Leo ni mwisho. Utabomolewa. Mkono wa Midiani. Kaka, yes. Kaa chini. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na kuchunguza kuna raha, kuna saa. Dada unasoma, njoo hapa. Njoo. Njoo nisomee mstari. Nisomee hapa. Sasa njoo shtaki. Fanya kama vile unashtaki. Huu mstari wa pili. Soma. Sauti.
Mchungaji, mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani.
Maana yake wanajificha juu ya nini? Mashimo yako wapi?
Milimani.
Wangapi? Ni makabila mangapi mitambiko yao hufanyika mlimani? Ni wachache au ni wengi? Wanapanda wapi? Milimani. Ni wangapi wanajua kuna saa wanatangaza hadharani, tunaenda kula nyama porini? Wangapi washasikia kitu kama hicho? Kwa kuna watu wanaenda porini wanakula nyama tu, wanakula dawa. Hebu sema dawa gani? Wamepanda kwenye milima wakajichimbia nini? Mashimo. Hayo mashimo hayatameza ndugu yako. Hayo mashimo hayatameza familia. Hayo mashimo hayatachinja boma. Hayo mashimo yamwachie mtoto wako. Wanasemaje? Yake.
Na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki.
Kuna mtoto amelia. Rudia tena.
Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashambani, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao.
Wanakuja kipindi gani? Hebu sema kipindi tunalima. Sema saa ya kuamsha mashamba. Sema hawa jamaa wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja kipindi gani? Saa ya kuamsha mashamba. Wakati una nguvu ya kulima wanatokea pa mzee wangu, wakati wa kuweka mbegu ndio unapelekwa hospitali. Ile kazi sifanye. Mzee amesema ile kazi sifanye. Sema ngashtuka. Sema hii sio hofu. Sema naamka. Saa ya kulima. Sema kile kipindi cha nyakati kile. Sema uwe makini. Mwambie utasikia msiba, mwambie utasikia harusi, utasikia kuna hili. Mwambie jirani yako sikia. Mwambie sikia. Amka. Nasikia kichomi. Unaelekea wapi leo mama? Mimi natibiwa kule nani? ICC. Mama unaenda ICC? Unaelekea wapi leo mama? Nimepewa bima. Naelekea Mount Meru na bima. Guse jirani yako mwambie wewe. Guse tena. Mwambie wewe. Amka. Anasemaje mama hivi? Walipanda kwenda kula dawa. Kumbe sio dawa. Wana kikao cha siri. Sema wamepanda na majembe na sururu na beleshi. Sema wanachimba mlimani. Kila mlima uliochimbwa juu yako, napiga kila mlima, piga. Bwana anajua, Bwana anajua, Bwana anajua. Pambana, pambana, pambana. Shirika kwa jina la Yesu. Hizo roho walizochimbia watoto wako, hizo roho walizochomea giza, na unaanza kutegemea, na unaanza kutegemea mwanzo. Ghafla wakashindana na walevi, wakaanza kushangaa, wakaanza kupambana na wewe. Piga hiyo roho, piga hiyo madhabahu, chapa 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 chapa, piga hiyo pepo kwa jina la Yesu. Hebu sema roho za milimani hazitanikandamiza. Hebu sema mchungaji, sema kwa ujasiri. Sema hivi, unajua mchungaji, kuna mtoto nilimtegemea, na yule mtoto nilimtegemea, sijui nini kimempiga. Anashinda kilabuni kuanzia, anaishi kwenye maisha ya ovyo ovyo kuanzia asubuhi mpaka, lakini mtoto huyu ulitegemea ndiye atakuja kupindua mama, yani huo mji utajengwa na yeye, huo mji utakuja kustawi kwa ajili yake. Sasa hivi tunavyoongea, huyo mtoto ndiye anayesubiri umtunze.
Sio sasa hivi, sikia matangazo. Hebu uwe ni shahidi. Maana ndio napita hapa. Sema Gideon yule pale. Sema mvunja madhabahu yule pale. Kuna vitu tutauliza. Pale nyumbani kwako kama unajua palikuwa una kaka. Hebu sema kaka. Aliyekuwa na heshima. Mkimbize. Tutavunja hiyo madhabahu muda sio mrefu. Na nitaipiga. Hebu sema hiyo ni roho kumchelewesha mzazi. Asielewe. Kama pale nyumbani kwako ulikuwa na kaka mzuri, mstaarabu, nyota ilimwangazia. Hebu sema mwanga wa milele umpe Bwana. Neema mafanikio mwangazie. Bwana akaiangaza kama Isaya 60 inavyosema, inuka ufanye nini? Angaza. Na yule mwanga ukafanya nini? Ukaangaza. Ghafla kaka yako mlevi, kaka yako hafanyi kazi, kaka yako anaosha kata. Hebu sema anaosha kata kwa mama Base. Sawa. Kama unajua kuna kaka anayeteseka, nataka moja. Kwenye familia yenu mna kaka huyu mlitegemea atakuja kuwa jembe, alafu huyo kaka amepigwa, amekuwa ovyo kuliko nyie. Njoo nishike hapa. Hilo nalo uelewe ni Gideon anaongea. Hivyo hivyo. Sema ni leo. Ni leo. Yale maroho ya kaka yangu yawachie. Au natania? Kanisa natania? Kama kanisa huko pamoja na mimi, fanyeni na nani? Fanyeni na nani? Fanyeni na nani? Kila mtu aseme kila roho kujitambua. Ni leo. Ndugu yangu mkono wa kulia unamsokota kaka yako, unamsokota ndugu yako, unaona kuna vitu anakaza hivi, anakaza, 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 anazungusha, anazungusha, anazungusha kama nyoka. Unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Hicho kifungo sasa hivi. Hebu sogea hapa. Wewe ni Daudi. Ukipiga kinanda, Biblia inasema roho mbaya inamtoka Sauli. Ule dada unayemwona huyo, sijui kaka alienda mkoa gani. Kuna mkoa dada yake alienda, kaka yake alienda. Alipofika kwenye mkoa akakutana na vitu, sijui ni mkoa gani, sijui ni mkoa gani. Sasa kwenye mkoa na kutoa na kaka na kutoa na magereza, ni magereza. Nasikia sauti anasema mtoe magereza, mtoe magereza. Mtoe magereza yaliyoingizwa makuta. Niguse hapa. Niguse hapa mtoto. Niguse hapa. Wamasai hoye. Wamasai mpo? Kama una imani ni Masai simama. Sijui. Mwenye imani. Masai mwenye imani. Njoo unisaidie kumbeba mtoto. Masai mwenye imani kubwa. Usitoke hapa nyie. Atoke kule. Masai yote yale. Mbebe. Yes. Shikilia hivyo.
Kuna nyoka kubwa ya msokoto inasokota watoto wakiwa na umri mdogo. Kuna kitu wanafungiwa kiunoni. Kile kitu wanachofungiwa kiunoni kile unakikata kwa mtoto. Yes. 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 Katika. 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 Kikatike, kikatike. Usifanye kanyage chini, asikanyage. Asikanyage. Na kikata kwa kamba zao, na kikata kwa sauti zao, na kikata kwa milimani. Roho za milimani, roho za milimani, roho za milimani zinazokimbia watoto wadogo wakiwa kwenye hizo sehemu, kwa jina la Yesu, piga kelele, sema achia, achia. Maisha hapo kanisani, watu wa boma lako mnaabudu wangapi? Mshushe, mshushe. Watu wangapi wako neno hapo? Juzi nilikwambia unipe namba nani? Kwani nilikupigia? Unajua kilichokuleta leo? Basi kama umekuja na uwezo wa kufungua. Hujui. Lakini juzi wakati tunafanya kazi hapa na unapita kwenye macho kama mara kadhaa. Mpaka anasema nani mwenye namba ya Mama Esther? Nimepewa namba nikasema simpigi. Bwana kama una kusudi nitamuona Jumapili. Au mama Mlao kuita. Hajakwambia na mdomo. Mume wako ndiye amekwambia nenda kanisani. Kamshike mama Mlao mkono. Mshike hapo. Shikeni mikono yenu miwili. Yes. Bwana vuta nije nisogee Jesus kwa damu ya Bwana vuta, Bwana vuta, vuta nije nisogee. Yes, kwa damu ya thamani. Bwana vuta, nije nisogee. Ninaingia katikati ya usahili, naingia katikati ya mateso na vifungo. Hawa familia neema kwa jina la Yesu. Ninapita kwenye ile jiwe ambalo kila anayepita pale lazima apitishwe, lazima apitishwe. Hapo kwenye hilo jiwe, hapo kwenye hilo jiwe, hapo kwenye hilo jiwe, hapo kwenye hilo jiwe, hawa na watoa, hawa na watoa. Piga kelele, sema ondoka. Shikaneni mkono wa kushoto, shikaneni mkono wa kushoto, unyanyueni juu, huu mwingine msishikane, msishikane. Ni sehemu yangu imefunguliwa mlango, nipita hapo, napita hapo, napita hapo. Kama kwenu hakuna matajiri, La ushindi sio kandamizo. Jesus. Hey. Kuna mtu ananyanyua chuma ananiambia wa. Na mimi napiga baba. Napiga baba alipokanyaga. Napiga baba alipokanyaga. Napiga baba. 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 Napiga baba.
Jina la Yesu.
Kuna jiwe moja wanabeba hivi. Wanafikiri wataliweza. Sema muwezi. Sema muwezi. Mko tayari nifungue? Mko tayari nipasue pasue kielelezo hapa? Sema hivi. Sema hivi. Sema kakangu toka magereza. Sema tena. Sema tena. Sema hiyo sura inayokuita huko. Toka huko. Toka huko. Toka huko. Ita kwa nguvu. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Jesus. Yes. Mkoba tunamnyang'anya huo. Yes. Analia. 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 Kuna kukandamizwa, kuna kucheleweshwa, kuna kuinuka kwa mateso, kuinuka kwa shida, kuinuka kwa taabu. Kuna sauti nasema rudi madhabahuni. Nielekezeni mikono, nyosheni hapa. Nyosheni hapa. Sema kama huyu ni Gideon. Sema tena. Sema tena. Nimeombewa vya kutosha. Nimeshirikisha vya kutosha. Sasa Gideon, ulipovunja madhabahu kwa wale wajanja, vunja kwangu. Utaweza kitu gani? Ili zoezi mnaliweza? Na kitu nakupa. Alafu ni agizo, sio kitu nakufanyia. Ni agizo. Ukiweza hicho kitu, roho itavunjika sasa hivi. Shika shingo mama. Mikono yote. Na wewe mshike shingo. Nyuma mwingine. Nyuma, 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 nyuma kule, nyuma, nyuma. Mwingine. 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 Na mwingine endelea kule. Endelea. Nyuma, nyuma. Chukua ile nyuma. Chukua ile nyuma. Nyuma, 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 nyuma. Yes, yes, yes. Sasa mimi Gideon nimetumwa kuja kuvunja roho za utumwa kuanzia sasa. Zikatike, zikatike. Msikubali waachiane, msikubali waachiane. Kuna vitu nakata hapa, roho za kufuatana fuatana, kimaendeleo, kimifumo, kilaana, kimapito, zinafuatilia. Achia hapo, achia hapo. Anaita jina gani? Eh? Nenda pale. Kaletee pipi 7 au pipi 10. Pale. Au mtu mwingine akimbia kalete. Sema baraka yako tu hiyo. Semeni mnaona ninavyoteseka. Nye semeni wanateseka. Kila mtu aseme roho ya Lazima, kwa lazima. Yes, ameweza. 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 Navunja kidole cha kwanza cha mchawi, cha mganga, cha mshirikina. Sokota, sokota. Ulishika watoto wake, watoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mungu popote na tunakuita. Kuja kwa Yesu. Kuja kwa Yesu kwa jina la Yesu. Kila mtu mpe. Kila mtu ashike. Hizo zilete. Nanunua madhabahu mbili. Kila mtu apate, alafu nikuonyeshe. Vita vipo. Kila mtu akamate sadaka. Kamata sadaka. Kamata sadaka kanisani. Kamata sadaka. Nyenyo. Nyenyo. Kila mtu ashike sadaka yake sasa. Shika hiyo sadaka. Njoo iweke hapa kwenye madhabahu. Kama ule ni ng'ombe wa miaka 7. Njoo iweke hapa. Hilo nalo tena mnachelewa. Alafu unaburuza malapa badala ya kukimbia. Eh? Usiondoke. Mama. Ananyoa leo leo watu wapige. Wale naomba zile pembe fungua zing'ae. Fungua ile pembe ing'ae. Kila mtu akae mpaka huko. Mpaka huko. Njoni mpaka huko. Mpaka huko. Bro. Ajisalimishe. Fanya hivi. Nyosha juu. Hii kamata. Yule mama alikuwa anaitwa Edu ni nani? Edu. Wapi? Nani mwenye imani anisaidie kumwekea hapo kichwani? Hapa. Yes. Edu njoo. Edu njoo. Edu njoo. Edu njoo. Huyu. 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 Yes. Yes, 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 yes. Sasa tunasema warudi. Rudini kwenye kiti. Sasa tunasema warudishe tena. Kuna mtu alikuja vibaya. Rudi. Rudi tu. Nyumbani kwako kama kuna mlevi njoo hapa. Njoo. Kuna kitu nilikuwa nataka nikifanye sasa nimerudishwa. Kama kuna mtu ambaye ni mlevi, huyo mtu ni star. Wewe njoo hapa. Wewe njoo. Ni mtu mkubwa. Ni mtu mkubwa sana. Haya mashine. Hata mimi nimegeuka kule madhabahuni. Kama mlipogeuka, hata kwa kuwa. Sio kwa kwa tunataka nguo. Na baa inakula hela nyingi Kuliko maendeleo. Starehe ni shida baya. Kuna mtu ana ndugu yake anaanza na G. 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 Kama kuna ndugu yako anaanza na G. Kwa hiyo G kwenye familia unaomba tetemeka. G G G. Si ni chief, si ni God, si ni nani, si yeye. G. Sasa wewe njoo. Kama anaanza na G, una kaka anaanza na G. Ni wewe. Yes. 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 Pigeni macho Bwana afanye ishara. Yes. Thomas, Gilbert, God listen. Yes. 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 Gilbert, Geoffrey, Freddy, Gigi, Gigi. Ni mkubwa hivi. Ni mkubwa sana huyu jamaa. Mkubwa sana. Mkubwa sana. Nyanyua mikono usikie. Nyanyua, cheo chake kinadondoka kutoka juu. Cheo chake kinashushwa duniani upya. Kinaletwa, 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 kinashuka, kinaletwa. Ndio, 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 ndio. Yes, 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 yes. Ndio Bwana, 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 ndio, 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 ndio. Ndio, kila aliyeshika kitu chake, kila aliyeshika nyota yake, kila aliyeshika heshima yake, hiyo madhabahu ninaivunja kwa pepo, naivunja kwa pepo baya, naivunja pepo milangoni, naivunja pepo kwenye nafsi, hautapotea. Gilbert, Gilbert, Gilbert. God listen. God listen. God listen. Good luck. Good luck. Good luck. Iteni majina yao Kasatu, iteni Kasatu. Kila mtu aite wa kwake, ita Kasatu. Ita tena. Ita tena. Ita tena. Ita tena. Ita tena. Ita tena. Tazama, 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 tazama. Tazama huyo. Huyo. Huyo anakuja, anakuja, anakuja. Huyo, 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 huyo mke wake anamwambia umetoka hapo. Huyo, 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 huyo. Endelea kuita tu, usinyamaze, mwite. Anawakumuita. Sauti yako leo nyikani, sauti yako leo nyikani, ikazane. Wakazane hiyo sauti. Mwite, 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 mwite. Mwite, mwite. Mwite mkubwa, mwite mkubwa. Lakini anabishana na neema, anabishana na neema. Anabishana na neema na nyingine anasukuma kwa mikono yake. Mwite
Yes, yes, yes.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, fine. Yes, fine. Yes, fine. Yes, fine. Jina la Yesu. Yes, fine. Yes, fine. Yes, fine. Fine, fine, fine. Fine. Mungu awafungue hapa wote. Au mtakao waacha hapa wabaki. Unajua ndugu wako alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa ni mfanyakazi, ameajiriwa, lakini kwa sababu Haya, wale ambao wamebaki jioni upande huu, hizi sadaka zikae chini, nyie mkae huku. Huku, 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 huku. Yes. Hivi, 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 hivi. Yes. Haya, nishikeni mkono na waruhusu. Na waruhusu. Niguse kabisa. Usinishike, usinikumbatie, wewe niguse tu. Sitaki unikute, sitaki unikute. Sasa huu ni mkono wa kile cheti. Huu ni mkono wa biashara. Huu ni mkono wa nafasi yake. Yesu anairudisha. Yesu anairudisha. Yesu anairudisha. Wewe ni tegemezi la familia kijana. Wewe ni tegemezi la familia kijana. Yesu msaidie kijana Yesu. Yesu msaidie. Alikuwa anawaamsha. Alikuwa anawafufua. Alikuwa anawafufua. Alikuwa anafaa. Yesu. Kijana. Namuona Simoni. Ananiomba msaada. Ananiomba msaada kule Shimoni. Ananiomba msaada. Anaelewa kuna kitu kimemuinua. Ananiambia nisaidie. Ananiambia nisaidie. Ananiambia nisaidie. Nakumbuka. Nendeni kakae. Makofi kwa Yesu Kristo. Au makofi yatoshe, pige Bwana makofi ya heshima yako kabisa. Piga Bwana makofi ya nguvu kabisa, maana yeye anaweza. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Haleluya! Hebu sema imekuwa. Imekuwa. Kama umebarikiwa na mimi, fanya mkenda kwa nani, fanya na nani. Wewe fanya na nani, fanya na nani, fanya na nani. Kila mahali uwe baraka katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja aseme amen. Amen. Na sauti inaniambia ishia hapo. Watakaoingia Jumatano nitaendelea nao. Jumatano madhabahu lazima ivunjwe tena. Kila mtu anayetamani nivunje hizo madhabahu, nyosha mkono juu. Sema Baba, tunakuombea. Tuko katikati yako. Hatutakuacha. Sasa kuna mstari uko pale nataka kusoma nyumbani kwa mwenyewe. Gideon mstari wa 20, mstari wa 28, mstari wa 24. Anasema basi Gideon akapeleka wajumbe katika nchi ya milima, milima wa Efraim, akisema, haya teremkeni juu huo mto wa Yordani. Basi watu waume wote wa Efraim walikutana pamoja, wakishika maji mpaka Bethara. Mstari wa 19 anasema basi Gideon na wale watu 100 waliokuwa pamoja naye wakafika mwisho wa kambi, mwanzo wa zamu ya kati, wakati walipokuwa wamebadili wenye zamu, wakazipiga hizo tarumbeta, wakivunja vipande vipande ili mitungi iliyowekwa mikononi mwao. Vile vikosi vitatu wakapiga tarumbeta, wakaivunja mitungi, wakaishika Wakashika mienge kwa mikono yao.